Baada ya kupata nafasi ya kuona kwamba mtaa ninayoishi kuna ufinyu wa maendeleo, niliona kwamba afadhali nichukue nafasi hii tushirikiane na wananchi wenzangu pamoja na viongozi wa chama na serikali kuweka sawa mtaa huu uwe uonekano katika maendeleo. Lakini baada ya kuchukua fomu nikapata maneno na kashfa nilizokazipata, na ndio zile zilizonifanya mpaka sasa hivi nisiwe na imani hiyo. Sababu unajua watu waliona kwamba mimi kutokana na hali yangu ya ulemavu sitaweza kufanya jambo la aina yoyote. Kwa hiyo nilipoona kwamba nimepita kwenye kura za maoni, watu wakatengeneza chuki, huyo ni mlemavu, afu pili sio mzawa, alafu vile vile hana nyumba, kwa hiyo unampaje ulemavu huu nani kazi ya uongozi, hataweza kufanya jambo la aina yoyote. Hii biashara sio kwangu tu peke yangu, kwa sababu watu wenye aina hii wenye mahitaji maalum tuko wengi, na ndio wengi ambayo tunapata nafasi ya karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio ya kufundishwa. Tuna uwezo wa kutambua mambo mengi sana, lakini jamii haiwezi kututambua mpaka pale tunapoonesha jambo lile ambalo kwamba watu wameshindwa, sisi tunakuwa tunaweza. Kwa hiyo hili tatizo sio kwangu, kila sehemu ukienda utakuta matatizo haya yapo tu, sababu hata sasa hivi tumepata taarifa ni kwamba wawakilishi ndani ya bunge unahitajika wawe walemavu wenyewe, sio kumpeleka tu mtu wa kawaida, kwa sababu unapokuwa mtu wa kawaida huwezi kuzijua changamoto za watu wenye ulemavu. Swala langu ni kwamba kwa wasimamizi wa uchaguzi wa vyama vya siasa na watu wa serikali na jamii kwa jumla, unajua ujue kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya makosa kuweka makundi ya watu, kuwa kuna watu warefu, wafupi, wanene, wembamba na watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali wametengeneza kwa sababu amewatengeneza kwa sababu yake maalum. Sababu mtu huwezi kukosa viungo vyote afu akaweza kukupa kushindwa kupata na akili. Akili ile unayepewa una mambo mengi ambayo kwamba wewe ukikaa na watu ukawaambia maneno ambayo ya msingi, wakiyafuatilia na ya kuyatolea changamoto, wanaweza wakafanikisha katika mazingira yao. Kwa hiyo ninachoomba wajue kabisa kwamba wasimamizi wa mambo ya uchaguzi waangalie kabisa kwamba sisi tuna uwezo wa kuweza kukaa pale tukafanya jambo ambalo mtu akaweza kushangaa. Kwa hiyo ninaomba kabisa serikali na vyama vya siasa, sisi msiweze kututumia tu wakati wa kupiga kura kwamba kutuweka mstari wa mbele, hata mutupe nafasi ya uongozi tunaweza.